Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Lakini madokta walishindwa kufahamu huyu mtoto kama ana hilo tatizo. Kwa hiyo nikiwa kule na baada ya miezi 2 nikaona mtoto tu kichwa kinakuwa kikubwa, halafu kichwa kilijigawa mapande mawili.
Lakini tunaangalia hapa ni kama kuna shida, yani ule mpira una kama kumetoboka hivi. Sasa hii pia ni changamoto ambayo tunaiona sasa hivi ambayo inajitokeza.
Mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye kipindi cha Global Jamii ambacho ni kipindi cha kijamii, na leo tupo maeneo ya Kawe Maringo. Tumekuja kumtembelea mama anaitwa Mama Aqlam ambaye mtoto wake anasumbuliwa na kichwa kujaa maji. Mama huyu atatuelezea changamoto anazozipata kupitia mtoto wake, lakini na atatuelezea nini hasa anataka kwa Watanzania kwa ajili ya mtoto wake. Mimi naitwa Zaliam Adam, karibu sana kwenye Global Jamii. Habari yako Mama Aqlam?
Nzuri, vipi hali?
Salama, pole sana.
Nishapoa, ndo mipango ya Mungu.
Unaweza ukajitambulisha majina yako yote?
Najitambulisha, naitwa Tatu Shabani Amani. Nimezaliwa Kiwangwa Bagamoyo na niliolewa Zanzibar. Na Zanzibar baada ya kuolewa nilizaa watoto wangu watatu na huyu wa nne. Akiwa huyu tumboni mtoto wa nne, baada alivyofika miezi 7 mimba, babake amefariki. Kwa hiyo alivyofariki babake, nimelea mimba yangu. Ilivyofika miezi 9 nikajifungua huyu mtoto. Baada ya kuzaa huyu mtoto, hili tatizo la kichwa kikubwa kujaa maji alikuwa nalo tangu alivyozaliwa. Lakini madokta walishindwa kufahamu huyu mtoto kama ana hilo tatizo. Kwa hiyo nikiwa kule na baada ya miezi 2 nikaona mtoto tu kichwa kinakuwa kikubwa, halafu kichwa kilijigawa mapande mawili. Huku nini komo hili likawa limekuja mpaka mbele. Unaona? Sasa nikaenda hospitali, kwenda kule hospitali nikajielezea, wakamuona yule mtoto akapata vipimo. Kupata vipimo wakaona kweli hili tatizo analo. Wakanigea tepu ya nguo, wakasema huo unampima huyu mtoto kichwa kwa sababu kuna vichwa vingine vinakuwa kisha vinarudi nyuma. Nikawa nampima kila baada ya siku 3, nampima yule mtoto, napata sentimita 1. Ilikuwa tangu sentimita 35, mwisho wa siku kichwa kilikuwa mpaka sentimita 60. Halafu kichwa kilivyozidi yule mtoto akawa hawezi kupepesa macho, akula hawezi, kunyonya hawezi. Na mimi nikakimbilia hospitali, kwenda kule kweli mtoto hali ikawa mbaya, hata kulia hawezi. Hata alivyokuwa anachomwa zile sindano za kenyula kuwekwa ili apate kupata matibabu, hata kutingishika hawezi. Nikapewa kitanda pale hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Mtoto asubuhi akafanywa matibabu tarehe 26 ya mwezi wa kwanza ndo alipofanywa upasuaji wa kichwa, akatiwa mpira unaitwa shanti kichwani ili kutoa maji kichwani kupeleka kwenye njia ya mkojo, mtoto yatoke maji kwa njia ya mkojo.
Daktari alikuambia nini chanzo labda cha mtoto kupata tatizo la kujaa maji kichwani?
Daktari yeye alisema kwamba tatizo hili linapata maambukizi mtoto pale pale tumboni. Tukiwa wajawazito kuna dawa ambazo anatoa vidonge madaktari, sisi wamama wajawazito tupewe, ambapo tumeze zile dawa, lakini mimi sikupatiwa hizo dawa. Kwa maana hiyo ndio tatizo likawa hivyo.
Na baada ya kufanya hiyo operation ya shunting ya kutoa maji kichwani, ilileta afueni yoyote kwa mtoto?
Ilileta afueni kidogo, kichwa kupungua, Lakini sasa ndo ana matatizo yanajitokeza degedege kwa sana. Unaona, alafu na hii shingo ndo kama hivyo, hajiwezi huyu mtoto. Na yenyewe mpira wenyewe sasa hivi, yani umeshamfanyia athari, umeozesha humu ndani kwa ndani mpaka hapa shingoni. Mpira unaonekanika, usaha unatoka huyu mtoto, kula hawezi, kunyonya ndo hivyo. Kwa shida tupu, ni kulia tu huyu mtoto. Kwa hiyo ndo hali halisi ambayo changamoto ninayoiona mimi, na msaada umekuwa kwangu mimi ni mdogo, kwa sababu familia yangu ni maskini. Alafu mama mwenyewe amezaa, niko mimi peke yangu. Na mama yangu ni mtu mzima sana, hana mume, hawezi kazi aina yoyote. Ni maskini, yuko shamba huko Kiwangwa Bagamoyo. Na ndugu wenyewe ndo kama hivyo, siwezi kumkasirikia ndugu hanihudumii mimi kutokana na maisha na changamoto ya sasa hivi. Ndugu mwenyewe anahangaikia mtoto wake. Kwa hiyo inanifika mimi kunilazimu nachukua vitu vyangu vya ndani nauza kumshughulikia huyu mtoto wangu. Na hapo hapo baada ya changamoto hii kutokea, shilingi ndani sina. Nimetoka Zanzibar, nimekuja huku kwa kaka hapa Kawe. Nimefikia hapa, nimekaa kama mwezi hivi, baadaye naona mtoto hapa mpira umetokeza huko nje, usaha unatoka. Unaona ni athari kubwa ambayo aliyeipata huyu mtoto. Nimekwenda zangu Muhimbili, ili mradi tu najua mtoto huyu atapata msaada kituo cha afya apate kuhudumiwa. Lakini nilivyofika kule wameniambia huyu mtoto hana transfer ya kuweza kumpokea, hawawezi kumpokea. Kwa maana hiyo wameniambia nimrudishe tena huko huko Zanzibar alikofanyiwa operation ndo afanyiwe tena, na sasa hivi uwezo mimi sina. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo naomba msaada, nisaidiwe wananchi. Naomba huyu mtoto apate matibabu ya haraka, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda mbele mtoto anapata maumivu makubwa sana, ambapo mimi mwenyewe pia nimeingiwa na simanzi, hata ile kula sioni raha kutokana na mwanangu anapata tabu. Kwa hiyo naomba nisaidiwe.
Pole sana mama. Hospitali walisema kwamba tatizo hili linaweza likaisha kabisa.
Wamesema linaweza likaisha endapo kwamba huyu mtoto nitampeleka kule hospitali, atatolewa huu mpira, alafu atawekwa tena upande mwingine, kwa sababu asipomweka maji yanarudi tena, kwa sababu bado mdogo, maji bado yapo kwenye changamoto, bado tena maji yamekosea mwelekeo kichwani. Kwa maana hiyo wenyewe wameweka huu mpira, kuna muda wake huyu mtoto ambapo maji yataweza kukauka.
Na hapa kichwani amefanya nini hapa?
Hapa tatizo ndo hilo hilo, yani chanzo chake huyu mtoto utosi kuto kuziba alivyozaliwa, ndo chanzo cha kichwa kuwa kikubwa.
Katika malezi ya nyumbani unayoendelea nayo, labda kuna dawa yoyote anatumia kwa ajili ya asikii maumivu yoyote labda na kukusumbua usiku?
Maumivu anayasikia, ananisumbua usiku analia, lakini ndo kuna baadhi ya dawa nimeandikiwa kama antibiotiki na panado ya maji, ndo huwa nampa huyu mtoto kupunguza maumivu. Ndo hizo dawa ambazo ninazompa.
Kwa chakula labda anaweza mtoto anakula chakula chochote na hapati tatizo lolote?
Mtoto huyu hapo mwanzo anakula, nilikuwa nikimpa chakula kimoja kinaitwa Cerelac, lakini nilivyokuwa sina uwezo wa kuipata ile Cerelac, ndo nikawa namkorogea uji wa sembe. Na uji wenyewe wa sembe nikimpa unamuumiza tumbo, anakuwa analia, tumbo linamjaa gesi. Unaona, kwa hiyo nimeacha tena kumpa, anakuwa analazwa kila wakati. Madaktari wananiuliza huwa unampa nini? Nampa uji wa sembe, gesi kila wakati linakuwa linampata huyu mtoto. Unaona, wakanambia mwanzo ulikuwa unampa chakula gani? Nikamwambia Cerelac. Baada nilivyokuwa nimeuza vitu vyangu, baada ya kufanyiwa matibabu kulikuwepo na pesa kidogo ilibakia, ndo nikawa nampa angalau lishe huyu mtoto awe na afya nzuri. Lakini sasa kwa sasa hivi sina uwezo wa kuipata hiyo Cerelac. Nampa tu huo uji wa sembe, Anakuwa anakula lakini si inavyotakiwa, anakula kama vijiko 4 5 hivi, anaukataa mtoto, analia, choo hapati. Kwa hiyo ndo changamoto ambaye nilokuwa nayo kwa sasa hivi.
Bado ananyonya.
Huyu mtoto bado ananyonya. Ananyonya. Akiwa muda mwingine maumivu yametulia, huwa ananyonya vizuri tu, lakini sometime muda mwingine anakuwa analia, anajisikia maumivu, lakini ndo siwezi kujua wapi panamsumbua. Kwa hiyo akiwa analia kama hivyo, hata ukimpa ziwa anakuwa halitaki, analibana ziwa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Pole sana Mama Aqlam, umesema kwamba mume wako ametangulia mbele za haki. Sasa familia yake inakusapoti chochote kuhusiana na mtoto?
Familia hainisapoti kwa sababu huyu mume wangu tulikuwa tumependana sana mimi na yeye. Na kama laiti mume wangu angekuwa bado yu hai, basi huyu mtoto asingepata shida na wala kuja kujitoa kama hivi. Ningekuwa nisingeipata tabu hii kwa sababu huwa sipendi, lakini sasa ndo changamoto kubwa ambayo inanipata ni malezi ya peke yangu. Familia hainijali kwa sababu hawakupendezewa mtoto wao kutoka kule kuja kuoa huku Bagamoyo. Kwa maana hiyo familia yake haipo pamoja na mimi, na ni watu wapo wengine nawapigia simu, naweza nikawaambia mtoto na tatizo kaza, lakini nikiwaambia na shida japo ya 20,000 wananiongopea, hawaji wala hawanitumii mpaka sasa hivi. Kwa maana hiyo huyu mtoto ni changamoto ya kwangu, na mwenyewe ikiwa najishughulisha hapo kabla ya, lakini sasa hivi ndo nimepata ulezi kama huu. Siwezi kumwachia mtu mtoto wangu akiwa mbovu kama hivi. Nikae mwenyewe kitako nimlee. Sina biashara, sina kazi, nipo tu hapa na changamoto ambayo inanikuta ni kubwa sana kwa kweli.
Pole sana Mama Aqlam. Sasa ukikupa nafasi ya kuongea na Watanzania kuhusiana na Aqlam, nini hasa unataka kifanyike kuhusiana na mtoto?
Mimi kwanza naomba Watanzania wenzangu, cha muhimu haraka kwanza, nikihitaji kwanza huyu mtoto afikishwe hospitali apate matibabu kutokana na hii sehemu ambayo inakuwa na ni hatarishi sana kwake hapo alipo, ndo nahitaji hivyo. Halafu vile vile kama watazidi kunisaidia Watanzania wenzangu, inabidi mimi kwetu nina shamba na poli ambalo ameliacha marehemu baba kama heka moja halijalimwa, ambapo mimi endapo kama nitapata msaada japo wa kifedha, inabidi mimi nirudi nyumbani kijijini nikaisimamie sehemu yangu, nilimishe, nipande mazao ambayo ya biashara ya kuniweza kupata shilingi 2000 3,000 ya kunikimu maisha mimi na mtoto wangu huyu ambaye nilomkamata hapa mikononi.
Kwa yeyote labda ataguswa kukusaidia, anakupataje? Namba zako za simu?
Namba zangu za simu ni 0712 38 19 68. Hiyo ndo namba ambayo ninaitumia masaa 24 iko hewani. Nahitajia msaada wenu Watanzania wenzangu, mnisaidie. Mnamuona mtoto kama alivyo hapa, nimekaa kitako, inabidi huyu mtoto nikae kitako nimlee mwenyewe mpaka mwisho wake. Siwezi kumwachia mtu kwamba kwenda mimi nikatafute vibarua nifanye au nitafute biashara, nitafanya biashara gani? Vile vile hata kama nitasema nitafute biashara, nitakaa kitako na mtoto wangu. Mtaji sina wa kusema mimi nitafute biashara nifanye. Kikubwa ndo changamoto hiyo ndo inayonipata.
Rudia tena namba afu utaje na jina linatokea nani, na labda kwa yote atakayeguswa kukusaidia labda kwa kuja moja kwa moja nyumbani, unapatikana wapi ili waweze kuja kukutembelea?
Namba yangu ni 0712 38 19 68. Nikitoka hapa kwanza,
Jina.
jina litakuja Tatu Amani. Litakuja Tatu Amani.
Nyumbani kwetu kijijini Kiwangwa shamba, sehemu moja inaitwa Mtakuja, ndo kwetu kwa mama yangu alipo. Na ambapo nilipokuwa nikiishi ni Zanzibar. Sasa hapa huyu mtoto nikitoka hapa inabidi nimpeleke kule kwenye matibabu. Endapo Zanzibar, akishamaliza matibabu tukitolewa ndo nitarudi Bagamoyo. Kwa maana hiyo atakapo nihitaji mimi nitakuwepo Bagamoyo Kiwangwa, shambani huko kijijini kwa mama yangu.
Tupo pia na kaka wa Mama Aqlam, yeye pia atatuelezea changamoto ambazo anazipata katika kulea mtoto. Kaka, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, poleni sana.
Kwa kweli tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tumeshapoa. Hali ndio kama hivi ilivyo, yaani amepata mtoto katika hali hii, na huyu mtoto changamoto zake zilivyo, yaani anakuwa na mahoma ya mara kwa mara, na katika hali hiyo huyu mama mwenyewe, huyo dada ambaye anamlea huyu mtoto, manake alikuwa na miradi yake mbalimbali, biashara zake ndogo ndogo na mambo yake ya kumuingizia hela, lakini sasa yote yanasimama kwa sababu yani hapa huwezi kufanya kazi yoyote, ni kazi yako sasa ndio hii, hamna kazi nyingine. Kwa hivyo changamoto zilivyo ndio hivyo, lakini pia inaonekana kwamba tulijaribu pia kwa ajili ya kupata huduma kwa ajili ya hiki kichwa. Sasa alipatiwa huduma, mpira umetoka huko ukaenda moja kwa moja mpaka kwenye kibofu hiki cha mkojo. Ina maana kwamba huku kuna maji huwa yanajaa, yakijaa wataalamu walivyoona kwamba mkojo unatoka huku, ndicho walichokifanya. Lakini tunaangalia hapa ni kama kuna shida, yani ule mpira una kama kumetoboka hivi. Sasa hii pia ni changamoto ambayo tunaiona sasa hivi ambayo inajitokeza. Kwa hivyo tupo kwenye changamoto mbalimbali, lakini kiukweli kwamba mama ambaye anamlea huyu mtoto ni kwamba sasa sisi tunaamua yani maeneo mengine unaona hakuna namna, mtu ambaye alikuwa anapata mwenyewe mahitaji yake madogo madogo hamna tena. Kwa hivyo kwa sababu ya kumlea wakati wote na kila muda. Ingekuwa mtoto kama hivi sasa hizi umri wa miezi mingapi, maanake tayari angeshakuwa tayari hata kumwachia mtu anamwachia na nani, lakini haiwezekani kumwachia mtu tena. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Jina langu mimi naitwa Richard Saidi Amani. Ombi langu kwa Watanzania ni msaada kwa yeyote ambaye anaweza kuguswa na kwa ajili ya huyu mtoto asaidie. Maendeleo ya mama yote yamesimama, na wamama sasa hivi wanafanya biashara vyao vidogo vidogo kwa ajili ya kupata kidogo riziki, lakini mambo yamesimama. Alikuwa na shamba, shamba limekufa la kulima matunda, kila kitu kimesimama. Anaangalia tu mtoto jinsi ya maendeleo yake. Kwa hivyo msaada wangu ni kwamba mtu atakayeguswa kwa ajili ya huyu mtoto, basi Mungu anaweza akamgusa akanyoosha mkono wake.
Mtazamaji wa Global Jamii, kama tulivyomsikia hapa Mama Aqlam akizungumzia changamoto anazozipata katika uleaji wa mtoto wake Aqlam toka amemzaa mpaka sasa hivi, na amehadithia changamoto nyingi ambazo anakutana nazo toka mume wake amefariki na familia ya mume kutokumsaidia chochote na kuacha shughuli zake zote kwa ajili ya kumlea mtoto wake Aqlam ambaye anasumbuliwa na kichwa kwa kikubwa, kichwa ambacho kimejaa maji. Na kama alivyosimulia kwamba matibabu ya huyu mtoto yalianzia Zanzibar, lakini kwa sasa hivi yuko Dar es Salaam akitafuta pesa kwa ajili tena ya kurudi Zanzibar kwa ajili ya mtoto afanye operation ya kichwa. Mtazamaji wa Global Jamii, kutoa ni moyo, sio tajiri. Kwa yoyote ambaye ataguswa, namba zitapita hapo chini. Kama utaguswa kumsaidia kwa pesa, utaguswa kumfariji au kupata chochote kile ambacho umefanikiwa unaona umletee Mama Aqlam, unaweza ukawasiliana naye kupitia namba ambayo itapita chini hapo. Endelea kuangalia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV Online, na endelea kufuatilia kipindi kibora kabisa cha Global Jamii ambacho kinaruka Global TV kwa ajili ya kusaidia jamii. Mimi naitwa Zaliam Adam, nyuma ya kamera ninaye Juma Kakunda. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.